Chakula yetu.
Yes.
Corrupt people will exit office
Mm. Yes. In the name of Jesus.
kwa njia za kimungu.
Mm.
Wewe kwa serikali, wewe wasio kwa serikali. Any seed of corruption, we curse you and we uproot you and we strip you naked.
In Jesus' name. Yes. Yes.
Na tunaamurisha wale wanastahili kukupata wakupata
Yes. In Jesus' name.
kulingana na neno la Bwana. Mathayo 10:26, ule mstari Raila alikuwa anataka kutumia ufae kenjeli zake kwamba Bwana kile kimefichwa kitafichuliwa.
Mm.
In the name of Jesus, every corrupt leader, every corrupt member, kuanzia kwa madhabahu, wale wachungaji wanafanyanga usharati kwa madhabahu, ninatuma ule upepo mliuona yale mahubiri iko hapo nyuma, uwafuate na uwatoe nguo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. In the name of Jesus.
Ninatangaza anga yenu, ninaifunua nguo na mkapatikana.
Mm-hmm. Mm.
Hata wale wadada na wadugu wako kanisani, wakati wa kuishia Bwana.
Mm. Yes.
I remember now, last year, last year Mungu aliniambia atakuwa wa haraka kuhukumu wachawi na washerati.
Oh, shut up. Mm.
Nilisema hilo mwaka ukianza mwaka jana, na ndio naona hiki kikundi cha Azimio, maana ni ya wachawi.
Mm-hmm.
Mungu amekihukumu.
Mm.
Mungu amekihukumu.
Yes.
Walikusanyika wote wakapatiwa msaada wa wanadamu ili Mungu awaonyeshe ukweli wa hii neno lake kwamba vita havishindwi na wale wanaonekana wako na nguvu.
Nguvu. Mm-hmm.
Sio kwa farasi wengi unashinda vita.
Mm-hmm. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna kitu nitakuwa naongea kesho na serikali pia. Kuna hii jambo la ya washoga, walawiti, lesbianism.
Mm-hmm.
Nasikia kuna kesi ilikuwa imepelekwa, ilipelekwa kitambo, haijapelekwa jana. Unajua kuna makesi inakuanga kwa court, hamuyajui na hatuyajui na inaendeleanga. Mashoga ama mwanaume kuoa mwanaume, anasema wanataka wahalalishwe na wakubalike. Mimi iwe huo mpango, kwa mfano saa hii huo ujumbe nitaongea na serikali kuanzia Dr. William Samoei Ruto, Martha Koome, the leaders, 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 na Wetangula na Amason Kingi. Maana kwa nini mswada ukiinuliwa, kesi ikiinuliwa, mwisho wake ni Supreme Court na rais wake ni Martha Koome saa hii, deputy wake ni Mete Mwilu.
Mm-hmm.
Ukiingia katika state mpangilio wa serikali, rais wa Kenya ni Dr. William Samoei Ruto, mdogo wake ni Gachagua. Praise the Lord.
Amen.
Tukienda kutoka pale unaenda kwa parliament, pale ambapo kuna national speaker na naibu wake, na kutoka pale tunaenda senate ambaye kuna speaker wake na naibu wake. Maana kitu ikipitishwa kwa bunge ipelekwe kwa senate, haiwezi kuwa sheria mpaka ipelekewe rais aweke sahihi ya kukubali ama kukataa. Kumaanisha, na vile nilisema, sheria yoyote itakayo attract laana za Bwana, hii serikali, Dr. William Samoei Ruto, listen to me carefully, and all the leaders, the world is watching. You profess the name of the Lord, and I advise you, it should be hii hata huu sio nabii inatoa kile neno la Mungu linasema, Sodomu na Gomora ziliharibiwa sababu ya maroho kama yale, maroho ya umbwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ili maji hata sijawahi ona umbwa ya kiume inapanda ya kiume. Wanadamu mmezidi. Kwa hiyo sheria kama hizo niliwashauri, hata kama hiyo makesi imekuwa kotini, judiciary, msiamue tu kesi, muingiane. Nataka kwenda hapo hivi. Wana wa Israeli walipoomba mfalme, Walisema hivi, tupatie mfalme kama mataifa mengine.
Mhm.
Judiciary ya Kenya, msiamue kesi ili muonekane nyinyi ni majaji, majudiciary, wanasheria kama wengine.
Kama. Mhm.
Mkifanya uamuzi wowote kwa kesi yoyote, ile kitu itatofautiana na neno la Bwana, hiyo kesi itupwe, hiyo kesi itupwe.
Mhm. Mm.
Na kama hamtaitupa, mimi nitawatupa nje nikiwa na hawa watoto na jeshi hili kubwa.
Amen. Mhm. Mhm.
Nasikia watu wanajigamba kama hao Azimio, hao makundi kadogo na kachanga karuguru kama Thomas Kiakwa Kaazimio kanasema tuko na kikundi jeshi la baba. Ambia mwenzako,
Mhm.
ambia mwenzako.
Mhm.
Siku moja mfalme wa Asiria anataka, anashindwa, anajaribu kupanga mipango mibaya kwa wana wa Israeli, inapanguliwa.
Mhm.
Akaita wanajeshi wake na akawaambia, niambieni ni nani msaliti katikati yetu?
Amen.
Maana kuna mtu anaendanga kwa mfalme wa wana wa Israeli, anamwambia kile tumepanga.
Mhm.
Mmoja wao, na ninaamini huyu alikuwa ni Msiri, alikuwa anajificha, anaenda kwa mtu wa Mungu Elisha,
Yes.
Mhm.
akamwambia mfalme, hapana, kule Israeli kuna nabii,
Yes.
Mhm.
kule Israeli kuna mtu wa ukweli wa Bwana.
Hallelujah.
Na ndio ninasema wana Kenya, mtulie kabisa. It is well with us.
Mhm.
It is well with our economy.
Yes.
It is well ahead of, yani good days, they lie ahead of us.
Yes. Amen.
I am a true man of God.
Amen.
Wale wameona kingine, labda uliota ndoto ukaandika kwa karatasi na ukasahau kuisema, na umeamka uiseme, kumbe si ya wakati huu.
Amen.
Mhm.
Wakati huu ni kwamba Bwana anataka kujenga taifa la Kenya.
Amen.
Wakati huu Biblia inasema Mungu anatengeneza kila kitu kitoshee kama kulingana na vile anataka, ili atembelee taifa la Kenya
Amen.
Amen.
na uvuvio.
Mm.
Praise the Lord.
Amen.
Akaambiwa kuna nabii ako Israeli anaitwa Elisha. Elijah, kila hata kile unafikiria kwa kitanda yake anakijua.
Mhm.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo wale mnajidai mko na jeshi la Baba, nataka kuwalekcha kidogo. Mfalme wa Asiria alitumana akaambia jeshi yake, endeni msingile huyo nabii na mumulete hapa mara
Yes.
Moja.
moja. Waliondoka kweli, wakaenda. Walipofika ilikuwa ni asubuhi. Mfanyikazi wa Elisha, ni Elisha ama ni Elisha?
Elisha.
Elisha alipotoka nje akasema, uwe mtu wa Mungu, tumekufa.
Mm. Mhm. Mhm.
Na ndio nilisema hivi, kama wewe mhubiri ama ndugu ama Mkristo, neema yako ni ya pale kijijini ama ya mke wako na watoto wako, enda uwatabirie watu wengine. Kama sisi tumetuma kwa wafalme, tumetuma kwa mataifa.
Amen. Amen.
However great they are, however senior, however more devilish they are, hakuna mtu ambaye sitawahi kosa kufikishia ripoti yake, hata kama yeye ndiye anapatianga shetani chai asubuhi, lunch na supper.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Mungu akiniambia niende kwake nimpatie ujumbe wake, utamfikia pale pale.
Pale.
Amen.
Na ndio sababu msione kama ilikuwa kitu wa kawaida. Oh, the great men mnajua wa Mungu, na si ati ni wabaya katika hii nchi. Waliulizwa hii swali, maana Apostle Nicholas amesema akapeana direction, tunastahili kupiga kura hadi pale mapenzi ya Mungu iko. Nyinyi mtatuambia. Walisema aje? Walikimya, na wengine wakasema hiyo sio hekima, unaweza kuja kuuawa. Wengine wakahofia. Kwa mfano, kama sitataja Mkikuyu, maana hapa niko na Wakikuyu, Wakikuyu watatoroka wapi? Kanisani. A compromising church, a lukewarm church.
Yes.
Pale Sema ukiongopa hiki na hiki kitafanyika. But I stood and I promised the world, I promised Kenyans kwamba nitawaambia Mungu anasema nini. Na hakuna show iliangaliwa kama hiyo. Niliambiwa signal ama zile TV boxes zilikuwa zimefunguliwa, hiyo ndio data iko. Watu wa media, endeni mchokore muone kile kimewahi kuwa, watu wamenifuatilia sana, maana niliambiwa ilikuwa mazishi ambayo ile ingine ni hiyo siku nilikuwa natangaza ni nani Mungu amesema. Bwana asifiwe. Maana walishangaa, huyu mtu ni mwenda wazimu ama ni kukosa chakula ama ni kukosa pesa ama shida yake ni nini? Barabara yote na watoto na kanisa na wanalia, wanaenda wakisema, hivi ndivyo Bwana asema. Elijah akawa ni mtu wa kweli wa Mungu.
Mm-hmm.
Alipo mfanyikazi aliposema huu vitu umeisha, akamwambia, kijana, wale wako upande wetu ni wengi kuliko wale wako upande wa shetani.
Mm-hmm. Woo! Glory! Mm.
Wamama sikieni, wale wako upande wa jamii zenu ni wengi kuliko wale wanapinga jamii zenu.
Yes. Yes. Amen.
Watu wa Kenya nisikieni. I know I have God clearly.
Mm-hmm.
Wale wako upande ya Kenya wanashinda ako kajeshi kababa.
Mm-hmm. Amen. Hallelujah.
Omamasai.
Yes.
Na ni kajeshi kadogo niliona kakiwa na watu 7.
Mm-hmm.
Wale wengine ni kelele tu. Mwe inata iwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwaka ni Agosto.
Amen.
Mrs. Yesu.
Amen.
Oleni.
Amen. Hey.
Bwana Okaso yule Kitaita.
Mm-hmm.
Kwani unaonanga najua kitu kimoja. Praise the Lord.
Amen.
Elisha akamwambia wale wako upande wetu ndio wengi kuliko wale wako upande ya shetani.
Mm.
Sikieni watu wa Kenya, msiogope lolote. Kabila yote 44, msiogope lolote.
Mm-hmm. Amen.
Kila mlima, kila barabara, kila mti, kila street, kila mjengo, we commission the chariots of fire, the horses of fire.
Mm-hmm. Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. Fire.
Ah!
Amen.
Ni vizuri tuelewe kwa maandiko.
Mm-hmm.
Elijah akienda mbinguni, Elisha ako pale na akamwambia, ukiniona nikienda itamtendwa kwako. Hakuona kitu kingine, kile aliona na ndio nitaomba mkione.
Mm-hmm.
Alifungua sauti na akasema, magari ya moto na farasi ya moto farasi ya Israeli, the chariots of fire and the horses of fire.
Yes. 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 Yes.
In the name of Jesus, as a true man of God in the land, in charge of security, I commission the chariots of fire and the horses of fire to every meeting that will be held against the will of God in the land.
Amen. Mm-hmm. Mm-hmm. Chariots of fire. Yes. The will of God. Amen.
They are seen. Rato sambrandoselevaya.
Oh, hallelujah.
Watafsiri hiyo ni waongope.
Mm-hmm.
Na hebu niulize, ni kwa nini hamjiulizi hii swali? Hakuna kitu tunaficha kwa kanisa. Kwa unabii wetu hakuna kitu tunaficha. Kwa mfano, nilisema hivi na hata saa hii nasema, niambie ni nani mwingine, ama kama hii ni jambo la kawaida. Na nilisema na narudia, na hata saa hii niko hivyo. Nilisema hivi, mtu kama Raila aende alete hii nyoka anasemama, na kama alisahau iko wapi, akuje nimwambie. Kwani kuna kitu kingine tamu kama hiyo? Na wanangojea nini? Watu wa Fourth Estate mko wapi? Go and collect that man before he goes, because he's going. According to the word of God, neno la Bwana lazima itatimia.
Mm.
Na nimesema Wakristo, Ninataka muwe zaidi ya devil worshippers. Problem ya wapendwa ni kulala, ni kuzembea.
Mhm.
Na ndio unakuta Biblia inasema wale mikono yenu inaning'inia, hebu jitieni moyo, jitieni nguvu.
Mhm. Yes.
Mambo ya magoti nayo maume ukunangana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukipata hao wa jamaa, sa hebu usione kila kitu kwa ubaya, ichukue positive saa zingine. Hebu jaribu kuangalia kwa mfano, hebu enda uangalie, tafuta simu ama ulizie watu ama nini, uone pale kwa ile huyu hao vijana wanashinda pale Jacaranda, kakiinuka kutukanana, kanatukanana, kanamaliza matusi yote, na kanasema kako tayari ku kiongozi wake ako tayari.
Kufa.
Mama anasema atapigana mpaka aku kwa Kristo.
Akufe.
Na nyinyi mumeweka, mumeandikilia nini?
Vita.
And that is why we are saying it is an exchange of power.
Pigana. Yes.
Power will be answered by power.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
And I say it is well with us.
Amen.
Yes. Amen.
Any prediction kwamba it is not well with us in the nation, I cancel it.
In Jesus' name.
I reserve it.
Amen. In Jesus' name.
Mfanyikazi akaambiwa, angalia, hakuwa anaona. May the Lord open your spiritual eyes.
Amen.
Sababu ile unasikia tukiongea hivyo watu wengine. Nilisema Mungu alinipeleka katika port all, kwa mfano ya huyu kiongozi anaitwa Raila Amolo Odinga, na nikaona siku zake zinapungua kabisa, na nikauliza maswali mengi because huwa namuombea, na Mungu akaniambia niende, dadi akaniambia enda umwambie hata Ahabu mtu alikuwa ametenda maovu mengi. Nilipotumana kwake wakati wangu ulipofika nimalize kisao chake na nyumba yake, alinyenyekea. Kumaanisha akinyenyekea sina shida na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kile tunaona hakuna kurudi nyuma. Kila siku wanamtukana Bwana, wanasema hata tuombe mara ngapi lazima, yani ni kama shetani anasema ambia mwenzako Elijah ndiye aliwaambia iteni Mungu wenu.
Sana.
Walimuita mpaka njiwa. Stories ziliishia pale. Hii wiki tumemaliza mambo yao.
Amen.
Ngojeni mtaona kile kitafanyika. Elijah akamwambia, akamwombea afunguke macho.
Elisha.
Alipofunguka macho, akaona milima yote. Kaeni chini kiasi. Akaona milima yote imejaa magari ya farasi, ya magari ya moto na farasi wa moto.
Ya moto. Mhm.
Nini kilitokea? Wakakuja. Nataka muone. Sema wakakuja.
Wakaku.